Akhui Abdulaziz, asalamu alaikum.
Akhui Sheikh Rashid, vipi hali yako? Alaikum salam wa barakatuh.
Mzima, karibu tena kipindi chetu cha nne.
Alhamdulillah. Asante sana akhui. Cha nne.
Leo kuna mambo mazuri sana leo, kuna asiri nzuri lakini
Allahu akbar. Naam. Kuna mawaidha mazuri.
zaidi. Allahu akbar, alhamdulillah, khair, mzima, nashukuru, alhamdulillah.
Allahu akbar. Vipi hali yako Sheikh? Mzima salama? Alhamdulillah.
Karibuni sana, karibuni sana
Sheikh, umetuandalia kitu gani kwenye chakula?
meza yetu.
Taskhin albutun.
Naam.
Naam.
Leo tutakuwa tuna juice moja special sana, ni nadra sana kuisikiza.
Aha. Juisi gani hiyo?
Tumezoea watu wakifanya juice ya passion kwa machungwa, lakini leo tutapata passion na machenza.
Machungwa. Passion na machenza.
Naam, hiyo
Passion na machenza. Haijawa Sheikh.
basi leo wapendwa watazamaji wataikuwa inshallah taala.
Leo itakuwa inshallah. Biidhnillah, biidhnillah.
Lakini vile vile tuna mada yetu muhimu sana Sheikh, lazima tuelewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamiliana na watu kwa kadri wanavyoamiliana wao na wenzao.
Naam. Jalla jalaluhu. Na wenzao.
Vile unavyoamiliana na watu, basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamiliana na wewe hivyo hivyo.
Naam. Naam, vivyo hivyo.
Sasa unataka Mwenyezi Mungu aamiliane na wewe vipi?
Wallah. Vipi?
Twende katika juisi kwanza, turudi katika mada yetu.
Wallah. Bismillah. Bismillah. Kwa hiyo hapo kwenye juice kwanza utaanza kutia kitu gani Sheikh?
Kwanza kabisa passion.
Naam.
Tumsage Mr. Passion hapa kidogo, wafahamu. Kishatia passion, huyu passion wa kutosha kabisa, sawa. Alafu tunakwenda kumtia Mr. maji kidogo, ili tumsage Mr. Passion kwanza awali ya kuanza kazi yetu hii. Tuhakikishe passion wala hitaji maji mengi ili
Hapo umeenda tornado kabisa eh?
tornado.
Yes. Ndugu yangu, juice inayofanywa hapa ni juice Allahu Akbar.
Allahu akbar. Naam, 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 naam.
Maanake juice inafanywa pamoja na kuna dhikr Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio inavyotakiwa, inavyotakiwa.
Allahu akbar, Allah. Naam. Sasa hapa nitamsihi mtazamaji kama yeye mwenyewe atapenda labda kuchuja na achuje, apenda hivi hivi passion iende na makokwa yake, machicha yake, afanye hivyo hivyo.
Naam. Wallah. Naam. Afanye hivyo hivyo. Naam.
Hiari ipo hii, lakini mimi nitaenda leo pamoja na machicha.
Pamoja na machisha yake. Safi kabisa.
Tuanze kutia machenza akhui Abdulaziz kwa mfumo huu, nitasaidia bila shaka.
Haya. Nitakusaidia saidia kidogo.
Hakikisha mikono yetu ni safi kabisa.
Naam.
Na kama utatupa maganda humu si haba kabisa kwa Abdulaziz.
Itakuwa bora.
Chujio sasa hivi haina kazi. Mr. Chenza ameingia mle.
Tayari shekhe.
Bismillah wa ala barakatillah. Kila kitu bismillah, kila kitu bismillah.
Naam. Bismillah.
Huwezi kujua utamu unatokea wapi.
Wallah.
Naam.
Lakini pamoja na dhikr una ruhusa shekhe.
Na ruhusa kuonja, lakini nimeza mate.
Wewe unakuwa unaonja hapo, unaijua vipi utamu wake, insha Allah itakuwa baadaye.
Naam. Bardan.
Manake kuna machezo mengine especially ya juice shekhe.
Kuna mashine mengine kwa ya zamani kidogo anaingiza utamu fulani fulani hivi, inakuwa juisi haiendi vizuri.
Yanakuwa
Naam. Machenza yawe ya kutosha. Hapa wasubiri kwa hamu juisi safi kabisa katika vipindi vingine vijavyo inshallah taala. Akhi Aziz, tunawaahidi mawaidha mazuri, lakini pia juisi tam tam, kem kem.
insha Allah juice tam tam kem. Bismillah shekhe. Oh, kuna moja nyingine hapa.
Moja katika maudhui ambayo tumewaidia kwa kuzungumza leo ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamiliana na watu vile vile wao wanavyoamiliana wenzao.
Naam. Hii tayari shekhe. Jalla jalal. Naam.
Tupe moja katika hadithi murua kabisa kwa Abdulaziz ambazo zazungumzia. Kwanza nipe Mr. Barafu.
Mr. Ice
Mr. Barafu na
anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man satara musliman satarahu Allah yawm al-qiyamah, fi dunya wal akhirah.
naam. Allah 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 fi dunya wal akhirah. Naam. Huyu naona kama haja tuchukue barafu ambazo naam, sababu hii naona ipo.
Ziko zilikuwa tayari Sheikh. Hiyo kwa rafiki yetu huyo mashallah ana saga saga biidhnillah.
Naam, naam, naam.
Mungu ahifadhi.
Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamiliana na watu. Tupe Mr. Tende.
Yes.
Mr. Tende naona kama tukumwandaa wa kutosha, lakini Tuone itakuwaje.
Tumzidishe, tutamzidisha na huku tunazungumza.
Tutafanya huku tunazungumza, tutafanya kazi hii. Nipe kidogo na wewe kidogo, Abdulaziz.
Haya.
Mr. Tende. Kwa hiyo moja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man satara musliman fi dunya wal akhirah, atakayemsitiri Muislamu mwenzake basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsitiri.
Satarahu Allah dunya al-akhirah. Naam. Atamstiri.
Kuna hadithi nyingine ya Abdulaziz hapo hapo, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam man tatabba'a awrata mri'in au mru'un tatabba'a Allahu awratahu wa man tatabba'a Allahu awratahu yafdahu walau fi jawfi baiti, atakayefuata aibu za mwenzake basi Mwenyezi Mungu atazifata aibu zake, na atakayefuatwa aibu zake na Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu atamfedhesha hata katikati ya nyumba yake.
Naam. Alayhi salatu wassalam. La ilaha illa Allah. Auratahu. Naam. Aibu zake. La ilaha illa Allah.
Kwa hivyo sitra ni muhimu, tustriane.
Naam.
Yani mtu unapokuwa unafedhehesha watu wenzako unategemea ufanye nini na Mwenyezi Mungu? Na ndio hapo nazungumzia Mwenyezi Mungu anaamiliana na watu kwa kadri.
Naam. Na kama vile watu wanavyoamiliana baina yao.
Naam, ndio maana akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ndio tahadhari kubwa tunaitoa hapa, watilka alayamu,
Nudawiluha.
siku za aina hiyo tunawazungusha watu kwa zamu, leo kwangu kesho kwako, kesho kwako, leo kwangu kesho kwako, usisahau.
La ilaha illa Allah. Kesho kwa mwingine, kesho kwako, kesho kwako. La ilaha illa Allah.
Na unapoashiria vidole hivi ujue kwamba hiki ni kimoja, lakini vitatu vya kurudia wewe.
Vitatu vinakutizama wewe.
Man satara musliman, naam, wa fi dunya wal akhirah, wallahu fi auni al-abdi.
Satarahu Allah fi dunya wal akhirah. Ma kana al-abdu fi auni akhihi.
Angalia hiyo.
Naam.
Mwenyezi Mungu anaambiana watu kwa kadri wanapoambiliana wao kwa wao, Sheikh.
Yani wewe mtu ukiwa unamsaidia mwenzako, basi Allah subhanahu wa ta'ala tayari.
Tayari umeshajiandalia msaada wa Allah. Angalia afu linganisha baina msaada wako wewe na alafu na msaada baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Imetosha kwa lazima nafikiri kwa hivi tazidi niongeze maji kidogo kwa sababu tumefanya sasa hivi hapo kidogo tu maji.
Naam, naam, naam. Maji baadaye bora. Hapo Safi kabisa.
Sawa? Mr. Tende wa kutosha kabisa, hii itakuwa juisi ye.
Yeah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Hebu jaribu tuone kidogo kuna sisi.
Bismillah ala millati Rasulillah.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Naam.
Mambo anasema bien.
Naam, bulbul. Tutamrudia.
Haya.
Wallahu fi auni al-abdi,
Ma kana al-abdu fi auni akhihi.
Mwenyezi Mungu atakuwa katika mwenye kumsaidia mja kama huyo mja atakuwa ni mwenye kusaidia wenzake, kwa kadri unavyokuwa una kama vile alivyosema katika hadithi yetu iliyopita katika moja ya vipindi, anfiq unfiq alayka.
Mwenzake. Naam. Unfiq alayka. Naam.
Angalia vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala anaamiliana na watu, toa nikupe.
Anfiq unfiq alayka. Naam. Nikupe.
Huu ni utoaji na huu ni utoaji.
Ay wallah.
Umetoa wewe kama ni binadamu, lakini Mwenyezi Mungu anakupa katika mamlaka yake, katika mulki zake. Kwa hiyo Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi.
Ma kana al-abdu fi auni akhihi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuwasaidia waja kama hao waja watakuwa ni wenye kusaidia wenzao.
Wenzao.
Unapoamiliana na Allah naye ataamiliana na wewe. Tuende katika hadithi nyingine, akuna wakati mimi nasaga huko.
Naam.
Hapo katika sitra kwa Aziz, na maana atakayemfedhehesha mwenzake ataamiliwa vipi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Atafadhahishwa.
Kuna siku itamrudia fedha yako yeye mwenyewe, kama sio leo hakuna fedha ambayo kama siku ya Kiyama.
Atafadhahishwa. Naam. Naam. Kesho.
Hadithi ya pili, Sheikh Aziz.
Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Allah anasema, Mtume anasema nini?
Hadithi ya pili inasema innama yarhamu Allah min ibadihi arruhama.
Min ibad Allah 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 yarhamuhum arrahman yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhama.
Na hapo hapo anasema arrahimu yarhamuhum arrahman yarhamukum man fi samaa. Arruhama,
Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwarahamu katika waja wake wale wenye huruma.
wenye huruma
Yule mtu aliyekuja akamwona Mtume, wenye huruma huhurumiwa na mwingi wa rehema.
huhurumia na wenye
Yule mtu aliyemwijia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamqabil akambusu Al-Hasan wal Husayn,
alayhi salatu wassalam. Naam.
akamwambia tuqabbiluna subyanakum, mnawabusu watoto wenu nyie. Fa inna liya min alwalad kadha raqam, fa dhakara 11 walad au 10 min alwalad, sijapatapo kuwabusu hata siku moja.
Hakuwa anashangaa yeye. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Mtume akasema nini?
Subhanallah alazim.
Nikufanya nini ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameondosha rehema katika moyo wako?
La ilaha illa Allah.
Innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhama.
Min ibadihi ruhama.
Kwa hivyo kwa kadri unavyokuwa na huruma, hasa huruma hiyo kwa mke wako.
Naam.
Alaqrabuna aula birrahma alaqrabuna aula bilata, alaqrabuna aula birrahma, aula bilata, aula bilmawadda, aula bilmahabba.
Bilmaruf. Sahih. Naam. Ay wallah. Naam. Naam. Naam.
Sasa huruma ikiwa kwa watoto wako, kwa mke wako, Kwa jamii hiyo huruma anaiona Mwenyezi Mungu Subhanahu mwingi wa rehma.
Eh wallah, eh wallah,
Natija ya yote ya huruma zote ambazo unazowafanyia waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala itakurudia wewe. Wewe una haja ya rehma, una haja kuhurumiwa na Allah Subhanahu katika mambo yako ya dunia, lakini rehma kubwa wategemea wagumu wa moyo, wagumu wa moyo.
eh wallah, kabisa. Subhanallah,
Anasema mmoja katika maulama, innama ju'iyat an-nar liidhabati alqulub alqasiya,
la ilaha illa Allah, moto wa jahannam, waliyadhu billah.
moto wa jahannam umewekwa kwa sababu ya kwenda, moto wa jahannam umewekwa kwa sababu ya kwenda kuziyayusha nyoyo ngumu. Ndio maana Allah akasema illa man ata Allah biqalbin qalbin rahim, qalbin fihi mawadda fihi rahma.
Salim.
Mtu wake ukimwona tunampenda.
Naam, alayhi salatu wassalam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna mtu mbaya, sharru nnasi man yattaqi nnasa man yattaqihi nnas makhafata sharri, mtu mbaya kabisa yule ambaye watu wanamkimbie kimbie, akibwana kuja hivi kakimbia huko, akiwa anakuja huko kakimbia hivi, na kuepushana mashari yake.
Man yattaqihi nnas. Allah, la ilaha illa Allah. Wanamkimbia kimbia kwa ajili ya kujiepusha, wanajiepusha naye kwa mashari aliyokuwa nayo. La ilaha illa Allah, yarhamuhu rahman.
Kwa hivyo arrahimuna yarhamuhum arrahman. Na Mr. Chenza na Passion tumeweka nini hapa kwa Abdulaziz?
Hapo tumetia Mr. Chenza, Mr. Passion,
Ndio.
Mr.
Tangawizi.
Tangawizi pamoja na Mr.
Tende.
Tende.
Naam. Twende.
Mr. Tende, yes. Mshaka.
Hapa kwa Abdulaziz, baada ya ukikuta kwamba haina uchachu fulani, basi utahitajia kuongeza kidogo ndimu moja au mbili.
Naam. Inakuwa iko
Ndimu moja au mbili.
au mbili.
Kumbuka juisi hii hatujachuja machicha ya passion.
Machicha ya hewa.
Tuionje, alafu tutaona habari zake ukiwa unaandaa hadithi ijayo, Mwenyezi Mungu anaamiliana wengine namna gani.
Anasema man shaqa shaqa Allahu alayhi,
Leta nyingine. Naam, atakayefanya ugumu basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia ugumu, kwa sababu hadithi nyingine ambayo inaambatana hii, man yassara ala mu'sirin lahu fi dunya wal akhirah.
atamfanyia ugumu. Yassara Allahu lahu fi dunya wal akhirah.
Angalia sasa, man shaqa, atakayemfanyia ugumu mwenzake basi Mwenyezi Mungu atafanyia ugumu.
Man shaqa, na hivyo hivyo man dara dara Allahu bihi.
Atakayemdhuru. Naam, angalia tit for tat, tit for tat.
Naam, naam.
Ngoja kwanza, bismillah.
Bismillah rahman rahim.
Allahu akbar. Sio kalala tu.
Allahu akbar. Masha Allah. Shekhe, kila juice ndio hilo, kila juice ina utamu wake na ina uraha yake.
Tofauti tofauti. Nyumbani ikipita Jumamosi au Ijumaa, baadhi ya wakati bila kuwafanyia watoto wangu juice, wanaona kama siku haijaenda vizuri, chakula cha mchana hakijalika.
Naam. Hauko. La.
Bismillah. Karibu mpendwa mtazamaji, juice juice mara.
Masha Allah. Shekhe, mimi naona bora unizidishe.
Allahu akbar. Bismillah, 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 bismillah.
Imekwisha upesi. Sijui hii glasi ilivyoslimika ikatoboka.
Yone kwa chini hapa.
Maanake imekwisha upesi.
Naona, bismillah.
Bismillah.
Kwa hiyo man yassara ala mu'sirin,
Ala mu'sirin yassara Allahu lahu fi dunya wal akhirah.
aywa, yani atakayemfanyia wepesi aliyekuwa na ugumu, basi Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi yeye huyu duniani na kesho akhera.
Naam. Na kesho akhira.
Yeye kamfanyia wepesi wapi?
Duniani mbili.
Amepata adhaaf mudhaafa.
Eh wallah, eh wallah.
Na ni urahisi upi ambao anauhitajia zaidi Muislamu kwa Abdul Aziz? Unahitajia urahisi wa duniani, lakini katika siku yauma la yanfa'u malun wala banun.
Naam. Yawma la yanfa malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim.
Ayo ndio maana katika khairun nasi anfa'uhum linnasi,
Linnas. Eh wallah.
mtu bora yule ambaye mwenye manufaa kwa watu, na manufaa sio pesa.
Naam. Anawafaisha kweli
Unamuona anaenda njia ya si sahihi, mwambie huku ndo Allah anaridhika.
ilikuwa si sawa. Naam. Eh wallah.
Hata katika masuala ya kidunia, biashara hii naona kama hii ni vizuri, fanya hii, wewe una khibra, nitakusaidia.
Naam. Eh wallah.
Anasema
Wewe una fikra.
Una fikra, unamshauri.
Ewa, fikra iliyokuwa nzuri. Naam.
Sio lazima useme pesa, useme nitakupa pesa, hapana.
Sahih.
Hata katika masuala ya kumfungua mtu akili, kumfungua ujuzi, kumpa uwezo, kumwezesha kifikra, kumwezesha kifedha, yote yanaingia katika khairun nasi anfa'uhum linnasi.
Anfa'ahum linnas.
Na watu wangapi katika umma huu wanahitajia ushauri wako, wanahitajia ilmu uliopewa na Allah. Na ndio maana lillahi alhamdu, Allah kajalia tuwe hapa tutoe sadaka ya wakati wetu na ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa.
Naam.
Allah takabalia mimi na wewe.
Amin. Amin.
Labda hii juisi.
Allahumma amin. Juice yetu iko tayari.
Kwa hiyo nasema kwamba iko vizuri kabisa. Nimesema kama mtu labda atahitajia kuchuja, yeye mwenyewe achuje, lakini hivi ndivyo inavyotengenezwa juisi hii.
Naam. Tunaweza kuita kwenye jagi.
Bila shaka nataka kwa Ismaili pale aitoe close kabisa juisi yetu, nitainua mpaka juu kama wanafanya wale waforo. Na sisi tuna ufundi mashekhe bana. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Naam. Takbir.
Shekhe mashallah, ufundi unao.
Naam. Allahu akbar.
Ufundi unao na tena juice hii ndugu yangu nadhani sana unameza mate.
Dhalika mimma allamani Allah. Imesomewa. Imesomewa juisi hii. Bismillah.
Alhamdulillah.
Kwa ujumla tumetaka kusema katika kipindi hichi, yani mtu ona wapi unaweza kufaa umma, lakini pia jidhibiti katika yale ambayo anayataka Mwenyezi Mungu kwako wewe, hasa katika kuamiliana na watu.
Umma na watu
Wewe haujaumbwa peke yako, umeumbwa na watu ambao utaishi nao, wengine ni mitihani kwako.
kweli. Naam.
Kwa mfano, innama amwalukum wa auladukum fitna, inna min abna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahdharuhum.
Mauladikum fitna aduun lakum.
Yote nitakiwa nini uishi nayo? Waja'alna ba'dakum li ba'din fitna.
Naam.
Amejalia Mwenyezi Mungu nyie kwa nyie ni fitna, wewe ni fitna kwangu, mimi ni fitna kwako, wewe ni sisi ni fitna kwa wale, wao ni fitna kwetu. Kwa hivyo vipi utaweza kuishi na watu na kuili uhakikishe kwamba kile ambacho unachoamiliana nao ndio kitakuja wewe mwenyewe, kitakurudia mwenyewe, lakini inatoka kwa nani?
Mwenyewe kwake Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa Allah jalla jalla. Tutahadhari sana.
Kwa hiyo kinachotoka kwa chochote kinachotoka kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ajue kama ni kinatoka kutoka kwa adhim.
Ndio. Ndio.
Kama kinatoka kutoka kwa adhim, akiogope akiogopa kibaya akiogopa.
Akiogope kizuri akipende, kibaya akiogope. Hapa nina kisa kizuri sana kwa Abdulaziz.
Naam.
Wasema kuna wasafiri ambao walitoka katika safari zao. Kunywa kidogo.
Ha? Walitoka?
Wapo baharini, safari ya baharini.
Naam.
Hao safari ya kibiashara.
Naam.
Wamebeba makontena ya kila aina. Katika msafara huo kulikuwa kuna tajiri mdogo ndo ameanza biashara zake. Ana kontena hili moja.
Moja. Bismillah.
Na matajiri wengine wote matajiri waliobobea katika masuala ya biashara, wana miaka na madahari katika biashara, uzoefu.
Naam. Naam.
Sasa katikati ya safari ikaanza mawimbi.
Aha.
Wakasema hapa leo ni kifo cha uhakika.
Subhanallah.
Kwa hiyo lazima tupunguze mizigo.
Naam.
Wakakaa matajiri bingwa kushauriana.
Kuishusha. Aha. Aha.
Wamemtenga
Ile maskini ndo ameanza maskini.
yule tajiri mdogo ndo ameanza ana hamu ya kuwa binadamu, ajijenge, kaishajiona huyu ameshafika kule, nitakuwa kama hawa, kuna siku nitakuwa kama hawa.
Subhanallah.
Sasa wakashauriana nini tajiri bingwa? Tutupe mzigo container la huyu.
Washushe.
Huyu jamaa itakuwa oda zake mbili tatu.
Naam.
Sisi watu wanatusubiri huko pwani huko.
Maskini.
Wanasubiri mali, wanasubiri bidhaa. Maskini wakamtupia container lake.
Kontena yake. Mambo yakawa shwari.
Kawa ng'ang'ania, kawa nini, lakini hawakukubali. Sasa mwisho baadaye wamekaa, baada ya kutupa container lake, akasema huyu jamaa huyu ataenda kutushtaki. Ataenda tushtaki, asema wamenitupia, tutapata makesi, tutafungwa nini, kwa hiyo naye tumtupe.
Tushtaki. La ilaha illallah.
Nao akamtupa.
Maskini.
Umesikia kwa nini?
Aha.
Wakamtupa.
Jamaa na kontena lake.
Walitaka kumua.
Ewa.
Tazumia wewe unaamiliwa na Mwenyezi Mungu kwa vile unavyo.
Ameleana na watu.
Wakamtupa shekhe.
Haya.
Hao huyu jamaa kupitia kontena lake. Kontena lake likatoa kitu kama hivi, kama litubu, akalidandia, mawimbi akamchukua mpaka nchi kavu.
Alhamdulillah.
Yule alitaka kuuawa.
Ewa.
Allah akajalia asife. Akachukuliwa mpaka sio kontena.
Pamoja na kontena lake.
Alichukua kwenye kontena ikitoka kitu kama kitubu, akaenda mpaka nchi kavu.
Okay. Alhamdulillah.
Kufika nchi kavu akajijengea kibanda kama hivi cha majani, ile full suit wanaita wengine Waswahili, ya matope.
Aha.
Na ghafla amekaa, anaanza kutoka, kimekaa tayari, radi Yale majani ya nyumba yakawaka moto.
Subhanallah.
Moto mkali, moshi mpaka juu.
Sawa kabisa.
Kidogo naona majahazi na mameli yanakuja upande wake.
Maskini.
Umesikia?
Alhamdulillah. Naam, naam.
Majahazi yanakuja. Anasema tumeona moto katika pahala hatutegemei kabisa kama kuna binadamu mmoja. Tukajua kuna mtu anataka msaada.
Subhanallah alazim. Msaada.
Wakaja wakamsaidia. Akasema nini kisa chako wewe?
Mambo yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Nini kisa chako wewe? Akasema mimi ni mtu ambaye kadha kadha kadha. Akasema unajua wale matajiri wengine wale wote walizama na wakafa.
La ilaha illa Allah. Chochote kinachokutokea ukimwekea Allah subhanahu wa ta'ala ni khairi.
Kuisha kazi. Lakini hapa zingatio tunalipata kwenye kipindi chetu ya Qur'an Aziz, wale wataka kumua wakafa wao.
Naam. Eh wallah.
Allah yuamiluka kama tuamilu khalqak.
Kama tuamilu nas
Mwenyezi Mungu anaamiana wewe kama vile unavyoishi na watu. Kitakurudia kwa tilka alayamu.
nudawiluha baina nas.
Lazima tuishi maisha ya kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutazama vipi wewe unaishi na watu, na vile kupata zinga la zingatio. Asante tafadhali.
Barakallahu fik shekhe. Tunasema hadi peponi.
Kwa mkono. Karibuni.
Wabillahi tawfiq.